Shughuli zetu tunazofanya tunapata tabu sana, kwa sababu unakuta kuna harufu kubwa zinatoa, lakini kutokana wenyewe tushazoea kimazingira, unajikuta tu tunakaa hivyo hivyo, kwa sababu hata ukisema kutoa taarifa inakuwa sasa sana tu hakuna. Kila ukitoa taarifa inakuwa sasa sana hakuna. Kwa hiyo waga tunakaa tu waga tunaangalia, lakini kuna mzee waga anajitahidi kufanya usafi. Akifanya usafi kwa asilimia ngapi unaweza kuta kidogo harufu inakata, lakini kwa asilimia nyingi tunatabika, sababu sio dampo hili tu, yapo madampo kibao, lakini ukitoa taarifa, taarifa yenyewe hazifiki serikalini. Ombi letu kwa serikali ni kwamba vizimba vinavyojaa wafike kwa muda mwafaka kuja kutoa uchafu, kwa sababu kama ile ukiangalia uchafu ulikuwa umejaa tayari, lakini ukija kuambia na kuambia tutakuja, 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 mwisho wa siku nakuta madhara yake ndio hivi.
Kuhusu swala hili la janga la kuunguliwa kwa kizimba hiki cha kwetu ni kucheleweshwa kwa utoaji wa taka kwa muda mrefu. Hii inatokana na nini? Ni upangaji mbovu au ufuatiliaji mbovu wa afisa mazingira, kwa sababu takriban Mtwara mzima vizimba kama hivi vimejaa, na hiki sio kizimba cha kwanza kuungua moto. Kilishajaa kizimba pale Mashujaa, nayo kimejaa, wameshindwa kwenda kutoa takataka kwa wakati, kimeungua. Leo hii hiki nacho kimejaa, hawajatoa kwa wakati, kimeungua. After hapo mimi ninavyoona hapo, afisa mazingira aangaliwe kwa umakini kabisa, kwa sababu magari yapo yanatembea. Kwa nini anahakikisha ni kwamba vizimba vyote vinajaa vya Mtwara mzima, alafu vinashindwa kutolewa kwa haraka? Hii ndio changamoto yake. Kwa hiyo aangaliwe kwa hali ya juu sana, kwa sababu hii ni hatari. Leo hiki, kesho kuna kile kingine kipo pale kimejaa. Yaani ukitembelea, ndugu mwandishi, ukitembelea sio kimoja kilivyojaa, Chuno kimejaa, Chikongola kimejaa, Mtwara mzima, lakini hata kimoja kilichoondolewa uchafu. Yote kwa ajili ya nini? Afisa mazingira hayuko sawa sawa. Iomba serikali ianze kusimamia hapa kwa afisa mazingira kwanza, kuangalia namna gani anaweza kupanga utaratibu wake na kuviondoa hivi takataka au kero hizi za wananchi, kwa sababu hatujui yeye anapangaje taratibu zake za kuondoa hizi nani takataka huyu afisa mazingira. Kwa hiyo mimi namuomba mkurugenzi kama ndo bosi amsimamie huyu afisa mazingira, amkague kuanzia kichwa hadi unyayo, amkague vizuri kabisa. Lazima atakuta na makando kando, na akimkuta na makando kando asipepese, amweke mtu ambaye anatufaa akaweza kutuondolea takataka katika vizimba vyetu vinavyotuzunguka ndani ya mkoa wetu, kuliko hii hadha. Hii hadha aibu anaipata mwenyewe mkurugenzi. Mkurugenzi ataipata aibu kwa sababu sio vizuri mkurugenzi apate sifa mbaya. Hawezi kupata sifa mbaya eti kwa ajili ya mtu mmoja ashindwe kupanga mipangilio yake vizuri. Mkurugenzi amemwamini alafu anakuja kumwangusha. Hichi kitu hakiwezi kueleweka kabisa. Kwa hiyo mimi namuomba mkurugenzi.